Kabisa tuendelee kuishi kwenye kauli za kocha wetu wa Dar es Salaam Young Africans kwamba ligi yetu ni dhaifu. Kwa nini? Kwa sababu hii unayoiona. Haiwezekani kuelekea mchezo wa Simba wachezaji wa Tabora hawana vibali. Haya, hivyo vibali baada ya kuruhusiwa vimetoka wapi? Watu waambie vimetoka wapi? Nani karuhusu vibali hivi? Wanatutia mashaka. Tunataka kama mlivyomfunga Yanga mkamfunge na Kolo kesho. Kama mlivyomfunga Azamu mkaonyeshe na mwamba wenu. Tunamwambia Christian, mwana mama yule, ukifungwa kesho na Simba wewe na ndo unaolewa mke wa pili kwa Mediali. Ataolewa mke wa pili kwa Mediali. Huwezi kutujaza Watanzania kwamba unaenda sijui nini ulichomfanya Yanga, ulichomfanya Azam, alafu twende tukaone majina ambayo hatuyaelewi. First 11 ya Tabora tusione. Hatutakubaliana na wewe. Ukikanyaga Dar es Salaam ndoa unayo.
Kwa hiyo mnaamini kile kikao kilichofanyika Dubai kule ndo kinatoa matokeo haya ambayo yanaenda kutokea kesho?
Kaeni mkao wa kutulia. Mwende mkaangalie refari wa mchezo wa kesho anafanya nini. Majibu yatatoka kesho. Refari tunakwambia nenda kachezeshe haki. Ukienda kuchezesha kwa maelekezo ya kikao cha Dubai, wallahi tunakwambia tutakubali. Hatutakubali. Chezesha haki. Kikao kimevuja. Kuna watu ndani ya Simba pale hawajashirikishwa, wamevujisha siri. Kuna watu wamekwenda Dubai, walikwenda kufanya nini? TFF TAKUKURU akagueni safari yao ya Dubai, walikwenda kufanya nini? TFF angalieni akaunti zao, miamala yao imetoka wapi? Msituharibie mpira. TFF, bodi ya ligi pamoja na serikali yetu, hawa ndio wamefanya mpira wetu umepanda kwa kiasi kikubwa. Hatukuwa na mpira huu toka zamani. Sasa msiende mkatuharibia ligi kwa sababu ya maslahi ya mtoto mmoja apate. Muache akapambane, samesajili, sameleta vyuma, muache ashinde kwa uwezo wake. Tunakuwa tuna mashaka anapokuwa anashinda na kigoli kimoja. Mtia mtu nyingi ili tukuone madhaifu yako yalikuwa wapi.
Mlikuwa mnatamani kushinda goli 5, lakini Aziz Ki ndani ya uwanja huu anakosa tena penalti. Hauoni kama wakikutana na Kagera Chalamanda amekuwa kama kwa Aziz Ki ni kama mwanawe tu?
Hapana, nataka niwaambie kitu kimoja. Kwanza penalti, siku zote penalti ni ufundi. Ufundi unaofanywa na mchezaji, kumbuka yule anayetaka penalti naye ana akili. Akili yake, wale wana mafunzo magolikipa, akili yake ni kumwangalia anayepiga anapeleka wapi. Kumbuka Aziz Ki mara nyingi alikuwa anapiga penalti za upande mmoja. Baada ya kuwa yule golikipa aliyekuwa wa Tabora yule, baada ya kucheza penalti ya Azizi pale Azam Complex, aliicheza kwa kutumia mguu wa kushoto, kwamba huku kushoto ndio anakopeleka Azizi. Baada ya hapo Azizi alibadilisha mwelekeo. Kuna penalti alipiga hapa, akapeleka kulia badala ya kushoto, na kipa alikuwa ameshaenda kule kule kushoto akijua atapeleka kule. Kwa hiyo anabadilika, na leo umeona wakati anacheza na golikipa huyu, golikipa alijua kabisa huyu anapeleka kushoto, lakini ghafla kipa alibadilisha mwelekeo na kwenda kucheza upande wa kulia. Kaicheza. Kwa utakuwa sio mtu wa mpira ukimpongeza golikipa kwa kazi kubwa aliyoifanya. Na kitu kingine, hujawahi kushuhudia mastaa wengi duniani wanakosa penalti. Kwa hiyo Azizi, Dar es Salaam Young Africans wana viongozi bora, viongozi wenye akili na benchi la ufundi lilokuwa bora. Ndio maana mpiga penalti ni mmoja. Kwa nini asipewe Mzize akafikisha idadi ya goli 8? Kwa nini asipewe? Hajapewa kwa sababu mpiga penalti ni huyu, mpiga kona faulo ni huyu mmoja. Kwa hiyo hilo ni jukumu la mwalimu, liache kama lilivyo.
Tumeanza kushuhudia goli nyingi nyingi mnapiga mtu. Hizi ni salamu kwa mtani?
Ni salamu ndio. Salamu kasazipata muda, unafikiri kaanza kupata leo? Salamu mtani kazipata muda, na ndio maana tunawaambia kaeni mkao wa kutulia. Fanyeni vikao vyenu vya Dubai. Wafuate maelekezo wale mnaokutana nao. Endelea kulinda utu wako mtani. Endelea kulinda utu wako mtani. Lakini tarehe 8 utu wako wewe, kikombe cha gusa achia, twende kwao, utakinywa kwa namna yoyote, utakinywa kwa sababu wewe ni mtoto kwetu sisi.
Acha.
Njia zako zote sisi tunazijua. Endelea kurukaruka kokote, vikao vya kukusaidia sijui vya nini vikusaidie, lakini yote kwa yote tarehe 8 utayatimba mzee. Tutaruka na wewe. Kama tuliweza kukulazimisha ujiweke, tutajua namna, unajua sisi tunajua namna ya kuwafunga hawa. Unakumbuka ile ya juzi ile tarehe 19, mpango mkakati ulikuwa ni kwamba bwana hawa watu tuwabadilishie upepo, tunafanyaje? Bwana hao watafanya assist wenyewe na watajiweka wenyewe. Niambie, golikipa hajafanya assist? Wewe golikipa kwa kuna ulazimu gani? Mpira umekwenda nje, ulikuwa unatoka nje. Wewe ulikuwa unataka kuchukua kwa nini? Shobo tu. Shobo zake akautoa, akampa Max hiyo assist.